Taka kunena kwa lugha haitoki. Akasema hii takataka tupu. Akaenda kanisa moja linasema The Last Church of Prophecy of Christ Mitala. He. Akasema hapana, naacha Ukristo. Na hii sumu imeenea kule Marekani. Marekani imeenea sumu baada ya hii mambo ya ushoga LGBTQ. Watu wengi wamepeleka watoto wao kwenye shule za Kiislamu, wanasema zina nidhamu na adabu. Sisi tumefuta Biblia kwa ujinga wetu. Alafu Trump anajifanya mjanja. Mjanja, rudisha Biblia shuleni. Sasa huyu akasema ngoja ngoja niende dini nyingine. Waswahili wanasema unaruka majivu unakanyaga moto. Akaamua jiunge na Uislamu, akajiunga. Na hakufanya hicho tu, bali alichoma na Biblia aliyopewa kwenye kipaimara, na alichoma hadharani, tena Biblia nzuri. Wazazi wake waliumia sana, wakaenda kwa mchungaji. Mchungaji akasema, ninyi wala msipate shida, kapigeni magoti, muombeni Mungu, muombeni Yesu ambaye ameshamkomboa. Ana miaka 19, huyu ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Basi wakaingia kwenye maombi. Mwaka wa kwanza anaendelea huko, salamu alaikum, alaikum salam, naendelea hivyo hivyo. Mwenzako anasema shangilia, wewe sema salamu, hivyo hivyo tuendelee. Halafu kama nilivyosema, ile Biblia akisoma aliingiza kwenye YouTube, akaingiza kwenye Instagram, akaingiza sijui kwenye Twitter, sijui kwenye nini, kwenye mitandao. Watu wote waone amechoma Biblia, akachukua na majivu akayaning'iniza hivi. Wakasema songa mbele, usirudi nyuma. Unajua ukiangalia unapata hasira kidogo, si ndio? Kwamba huyo ametudhalilisha. Wazazi wakaumia, mama kaumia, wakamwambia mama, usipate shida, wewe ingia kwenye nini? Kwenye maombi. Yesu aliyemuokoa hatamwacha. Sasa ameingia kule, ibada ya kwanza mnagawanywa, si mnajua, wa mama huku, wa baba huku. Ehe, hiyo ndio salamu ya kwanza hiyo. Amekaa kule ndani, alitegemea atakaa kwenye mabenchi, akamwambia unapiga mkeka rafiki. Sasa mnajua si Wakristo kukunja miguu tena taabu. Sasa ukienda kufuturu iko kazi ngumu kweli. Haya, lakini akaendelea ibada nini. Sasa wenzake wanamkochi awe msichana mzuri kwenye hiyo imani mpya. Moja ya kumkochi akamwambia una mchumba? Akasema I was dating with a man. Akasema no, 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 hii ni shirki, mdhambi hiyo, mambo ya shetani hayo, huku unachaguliwa mchumba. Akasema ehe, sema eh, lukadagigi lulu he. Waswahili wanasema sasa naogopa niko hapa pajuu hapa siwezi kusema. Waswahili wanasema aliingia wapi? Malizieni wenyewe. Alipotea njia akaingia nyingine ile, akakutana na sheria nyingi, vibano vingi, kuvaa nani ile hijabu ile ivaliwe kila siku, alafu kunawa kuna mfumo, kula kuna mfumo, kuketi kuna mfumo. He!